Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao wetu huu kwa miaka 10 sasa takriban toka tumeanza kuwa kufanya kazi, mdau wetu mkubwa amekuwa ni mahakama. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na mahakama kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mahakama na taasisi za haki za binadamu ni pete na kidole. Ni watu ambao mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunalinda haki za Watanzania. Tunatoa fursa ya Watanzania kwenda kulalamika katika mahakama zetu na mahakama iweze kutenda haki. Tunaamini kabisa uboreshaji wa mifumo, uboreshaji wa sheria mbalimbali, lakini hata uboreshaji wa taasisi zetu ni mchakato ambao hutegemea wadau mbalimbali, kuanzia judiciary yenyewe, serikali yetu wenyewe, pamoja na sisi wenyewe. Na ndio maana katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna mpango ambao unaonyesha namna gani taasisi mbalimbali za kitaifa, serikali na taasisi zingine zinaweza kuwa na ubia na wadau wengine katika kusukuma ajenda mbalimbali za kitaifa. Na sisi kama mtandao tumeona tusiwe watu tu wa kulalamika na kukosoa baadhi ya taasisi zetu bila kuwa sehemu ya kushiriki katika kufanya maboresho, kutoa nafasi za kujifunza zaidi, lakini zaidi kutoa nafasi ya kuangalia changamoto ziko wapi. Kwa hiyo tunaungana mkono na viongozi wetu wote wa nchi, kuanzia jaji wetu mkuu, rais wetu na viongozi wengine kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya kama taifa lazima tufanye kwa pamoja kama Watanzania. Yeyote ule mwenye fursa, mwenye nafasi ya kuweza kufanya jambo kwa lengo la kutaka kuleta maboresho, kwa lengo la kutaka kuboresha huduma ambazo Watanzania wanazipata, nadhani tunaona kabisa jitihada hiyo ipo na nafasi hiyo ipo. Judiciary au mahakama hutoa huduma kwa wananchi. Huduma hii kwa wananchi sisi tunaithamini sana kwa sababu ni huduma ya haki. Ni huduma ambayo kila Mtanzania angepata kuipata katika nafasi ambayo atarizika na kupunguza malalamiko ya hapa na pale. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wadau wa haki za binadamu ni kushirikiana na vyombo vyetu hivi kuona nafasi hiyo ya kuboresha mifumo, taasisi, lakini hata uelewa wa watu wetu ili kuhakikisha kwamba tunapotoa huduma hii ya haki kwa Watanzania tuitoe katika mazingira ambayo tunaweza kupunguza changamoto, malalamiko ya hapa na pale au changamoto zile ambazo zimekuwa zinajitokeza. Ni uwazi usiopingika kwamba katika utoaji haki ya huduma mbalimbali za kijamii hatuwezi kukamilika 100%, lakini tunaweza tukafanya jitihada mbalimbali ambazo zinaweza zikapunguza malalamiko ya hapa na pale. Lengo letu la kuwa karibu na mahakama, Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa hasa sisi kama watu wa haki za binadamu ni eneo la haki za binadamu, kwa sababu ndio mandate yetu. Tunatambua kabisa katika mfumo wa ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, mahakama ni taasisi kubwa sana ambayo inahusika na ulinzi wa haki. Wakati mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumza haki, nadhani tunafahamu haki zimegawanyika katika makundi matatu. Tuna human right, haki za binadamu, tuna legal right, sheria, haki ambazo zinatengenezwa na sheria, lakini tuna moral rights, zile ambazo zinatokana na jamii na tamaduni. Zote hizi ukiangalia mahakama inakutana nazo. Ya unaweza wakati mwingine watu wengine wakakwepa human right, lakini legal right huwezi ukazikwepa kwa sababu nyie ndio wasimamizi wa sheria. Moral right wakati mwingine zinakuja kwa hii dunia sasa hivi zinakuja pia. Kwa hiyo wakati mwingine tunaamini kwamba kwa vyovyote vile mahakama, haya maeneo matatu ni maeneo ambayo kila kukicha ukiamka, kila ukifanya kazi zako, hata kama kwa mfano akija mtu wameingia mkataba wakarushana, kwa mfano wameingia mkataba wakarushana, mwisho wa siku wakija mahakamani wanataka haki. Hiyo inawezekana isiwe ni human right, lakini hiyo ni legal right kwa sababu imetengenezwa na contract law. Watu wameingia mkataba, wametengeneza kwa mkataba huu, wametengenezeana haki kwamba utanilipa na mimi nitakufanyia service. Wamefika mahala hawajalipana, wakija mahakamani wanakuja kutafuta haki. Kwa hiyo neno haki ni lipo, yani ni maisha ya mahakama. Ni maisha ya mahakama kila siku. Unaweza kukwepa human right kwa sababu human right kidogo ni zile ambazo tunakuwa nazo kwa kuzaliwa, haki ya kuishi, haki ya kufanya maandamano, haki ya kujieleza na nini, lakini haki kwa ujumla, kwa in totality, ni wimbo ambao upo siku zote katika shughuli zetu za za kimahakama. Kwa hiyo ndio maana sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona kabisa mahakama ni wadau wetu wakubwa, na ndio maana tunawekeza zaidi huko tukiamini kabisa kwamba njia ya kuweza kuwatendea Watanzania haki, kuwawekea mazingira mazuri ya kupata haki ni kupitia kwa vyombo kama hivi ambavyo vinatoa haki. Na tumekuwa tukigusa pia taasisi zingine za utoaji haki, za usimamizi wa haki kama polisi, magereza na taasisi zingine ambazo tunadhani wanahusika moja kwa namna moja au nyingine katika ustawishaji wa haki za binadamu katika taifa letu. Kwa hiyo the role of the judiciary katika human right nadhani tunafahamu kabisa, na tuna jaji wetu Makaramba atatufundisha zaidi, atatupitisha zaidi kutukumbusha ni namna gani mahakama ina jukumu sasa katika eneo hili sasa la human right, achana na ile haki kwa ujumla kama nilivyozungumzia, ina jukumu gani la kuhakikisha kwamba tunalinda hizi haki za binadamu. Na nashukuru kwamba wengi mlioko hapa ni mahakimu, na mifumo yetu tulionayo sasa hivi imetoa pia fursa ya mahakimu kutoka kwenye mahakama za chini kurifaa kesi za haki za binadamu ambazo wanaona zina element za haki za binadamu kurifaa kwenye mahakama za juu. Kwa hiyo kwa ufupi, nimefurahi sana kuwaona Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi hapa niwaona, wengine ni classmate wangu, tumesoma nao katika maeneo mbalimbali LLB, law school. Kwa hiyo ni wakati mwingine pia wa kuweza kubadilishana mawazo. Mikutano kama hii, sera, mikutano kama hii sio tu kujifunza, lakini ni wakati pia wa kuweza kubadilishana mawazo. Na ndio maana utaona kwenye ajenda zetu mpaka tuna mada ya wellness. Mada ya wellness. Tunaamini kabisa kwamba kazi hii tunayofanya ni ngumu. Mheshimiwa, juzi nilikuwa naona jaji mkuu wa India anasema majaji na mahakimu muda mwingi wao wote wanautumia kwenye kazi, kwa sababu utasikiliza mashauri mpaka mchana, jioni. Ukitoka jioni unajifungia kuanza kuandika sasa, kusoma zaidi na kuandika. Kwa hiyo iwe usiku, iwe weekend, iwe likizo, wewe muda wote uko kwenye kazi. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu kuwa na mafunzo pia yale ya wellness ili kuweza kumfanya mtumishi wa mahakama aweze pia kunoa tunaita kusema how do you say the brain, kwa sababu sawa ukisoma unanoa brain, lakini wellness, ile freshness ya mwili na akili ni muhimu pia katika kutenda haki na kufanya kazi vizuri. Kwa ufupi, mimi ni washukuru sana viongozi wa JMAT, wawasilishaji wetu, watu wa mada katika siku hizi mbili, pamoja na mgeni wetu rasmi. Asante sana, na mimi tutaendelea kushirikiana katika awamu zingine zinazofuata. Pia tunao wenzetu wa American Bar Association, nadhani tuna wenzetu ambao tunashirikiana nao sana katika eneo hili la Access to Justice. Wamekuwa ni wadau wakubwa katika kuhakikisha tunafanya hizi shughuli zetu.